Niongoze nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea ulinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza. Na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo
Pale kusujudu.
Wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu.
Amina. Caroline, ombi la kufungua.
Asante kwa kutulinda usiku kucha. Sisi tuko hapa tumetoka mazoezini, umetulinda sasa tunafanya ibada kwako. Naomba tulinde tunavyoendelea kufanya ibada katika jina lako Yesu na kuamini, amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaendelea, tulisema masomo yetu ya asubuhi yatakuwa ni kwenye Zaburi 23. Tunaomba tuirudie Zaburi 23 wote kuanzia mwanzo.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza
katika njia za haki
kwa ajili ya jina lake.
Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata
siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Amina. Tukajifunza ya kwamba Mungu ni mchungaji wetu anayejali mahitaji yetu. Mungu ni mchungaji wetu anayejali mahitaji yetu. Sawa, ndio maana tunamuita mchungaji mwema. Kisa hichi kinachukua au sura hii inachukua mfano wa mchungaji. Mchungaji ngapi mnawajua wachungaji wa kondoo au wachungaji wa mifugo? Mchungaji wa mifugo ana kazi gani? Ana kazi gani kubwa mchungaji wa mifugo? Mtu anaweza kujaribu, mchungaji wa mifugo anafanya nini? Yes. Anawapelekaje? Anawaongoza kuwapeleka wapi?
Anaongoza ili kuwapeleka sehemu ambayo wanaweza wakala majani na maji.
Amina. Anaongoza kuwapeleka sehemu wanakula majani na Lakini kazi nyingine ya mchungaji ni ipi?
maji.
Angalia wasidhurike, sawa eh? Tunasoma kwenye Biblia kisa cha Daudi, sawa? Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, sawa eh? Daudi alikuwa mchunga kondoo. Na Daudi ndiye aliandika hii Zaburi. Kwa hiyo Zaburi anajua sana maisha ya uchungaji. Yaani Daudi anajua sana maisha ya uchungaji kwa sababu yeye mwenyewe alichunga kondoo. Sawa eh? Alikuwa anawapeleka kupata chakula chao. Anaongoza katika sehemu za malisho ya majani mabichi. Sawa eh? Na kando ya maji ya utulivu anawapeleka kunywa maji. Kwa hiyo alikuwa anawasaidia kupata mahitaji yao, mahitaji muhimu kwa ajili ya ukuaji wao na maisha yao, kula chakula na kunywa. Lakini haitoshi, Daudi pia aliua dubu na simba kwa ajili ya kuwalinda kondoo wake. Si mnafahamu hiyo kisa? Walipotaka kushambulia mifugo yake, Daudi alikuwa imara kuwalinda mifugo yake ili wasidhurike na wanyama hatari. Kwa hiyo mchungaji mwema analinda kundi lake dhidi ya wanyama hatari, dhidi ya hatari mbalimbali ambazo zinakutana nao au wanakabiliana nazo. Kwa hivyo Mungu na sisi pia kwetu ni mchungaji. Chakula unachokula, maji unayokunywa ni Bwana ndiye anakupatia. Amina.
Amen.
Unaweza kuwa umefanya kazi, sawa, umepata pesa ukaenda pale ukanunua chakula, ukanunua maji. Sio kwa sababu ya nguvu zako wala uwezo wako, ni neema tu ya Mungu, sawa? Kuna watu hapo sehemu kuna ukame, wanatamani hayo maji wayapate lakini hawayapati. Kuna mwingine anazo hela zote lakini anashindwa kupata mahitaji fulani ya maisha. Lakini sisi bado Mungu ameendelea kuamua kwetu, ameendelea kutupatia yaliyo mahitaji yetu. Amina. Kwa hiyo huyu ni Mungu ambaye anatupatia mahitaji yetu, lakini pia Mungu anatupatia amani. Katika ile fungu la pili mstari inasema kwamba katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Kwa hiyo pamoja na kwamba anatupatia mahitaji yetu, lakini anatupatia pia amani katika maisha yetu. Anatupatia amani na mapumziko katika maisha. Maisha yamejaa masumbufu, maisha yamejaa changamoto, maisha yamejaa shida, magonjwa, vilio, misiba. Mungu bado yuko pamoja nasi kutupatia matumaini katika nyakati kama hizo, kutupatia mapumziko na amani. Amina. Kwa hiyo siku zote unapopitia changamoto, unapopitia machungu, unapopitia magonjwa, kumbuke muumba wako.
Amina.
Uombe Mungu wako, atakupatia mapumziko na amani katika moyo wako. Amina.
Amina.
Lakini sasa leo jana tulisoma kuhusu uniongoza katika njia za haki. Uniongoza katika njia za haki. Tukasema kwamba Mungu anatuongoza kutenda yaliyo mema. Anatuongoza kutenda yaliyo mema na kutenda kwa haki. Sawa? Ukiona utendi kwa haki au utendi yaliyo mema, jua ni kondoo aliyetoka kwenye kundi la mchungaji mwema, ametanga mbali. Sawa? Ukiona wewe una tabia za kutokupenda haki, una tabia za kutokutendea watu mema, wewe ni kondoo ambaye unamhitaji mchungaji mwema na inabidi urudi kundini upesi. Yule kondoo aliyepotea ambaye Bwana ameenda kumtafuta. Kwa hivyo tujichunguze mioyo yetu, tuhakikishe kwamba tunarudi katika njia ya Bwana na kuendelea kutembea na Bwana siku zote za maisha yetu. Sasa fungu la leo tutasoma fungu la 4, kesho tutasoma 5 na kesho kutwa 6. Sasa fungu la 4 linasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa.
Mabaya.
Na anamaliza kwa maana wewe pamoja nami. Sababu ya kutokuogopa mabaya ni nini?
Kwa maana yuko pamoja nasi.
Yuko pamoja nasi.
Sababu ya kutokuogopa mabaya ni ipi?
Anasema yuko pamoja nasi.
Yes, katika maisha kuna nyakati za majaribu, sawa eh?
Ndio.
Kuna nyakati za majaribu, mateso na magonjwa, sawa?
Majaribu.
Unaweza ukafika kipindi ukaumia, unaweza ukafika kipindi ukapita katika hatari, watu wanakwambia sehemu hiyo usipite, lakini hauna njia nyingine ya tofauti na hiyo ya kupita, sawa eh? Linakuwa ni bonde la uvuli wa mauti, bonde ambalo watu wengine wanakwambia fulani alipita hapo hakutoka tena, aliishia hapo hapo. Kuna hodi fulani hospitali, ukiingia ICU hautoki, sawa eh? Kuna maneno mengi kama hayo kwamba unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wakati fulani unahisi kwamba mwisho wa maisha yako umefika. Majaribu yanakuwa ni makali, magonjwa yanakuwa yamepamba moto, maumivu ya maisha yamekuwa makali. Wakati mwingine watu wanajaribiwa hata kufikiria kwamba labda Mungu amewaacha. Lakini somo hili au fungu la asubuhi linatuambia kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Maana yake ni kwamba nini? Mwamini Mungu kwa sababu hauna sababu ya kuogopa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hauna sababu ya kuogopa kwa sababu yuko pamoja nawe.
Pamoja
Sawa? Haijalishi unapitia kipindi gani cha maisha, haijalishi unapitia mateso kiasi gani, haijalishi unapitia shida kiasi gani, siku zote mwamini Mungu kwamba Mungu yuko pamoja. Mungu hajatuahidi kwamba dunia tutakayoishi itakuwa ni dunia ambayo haina shida. Hajaahidi hivyo kwa sababu toka dhambi ilipoingia shida ziliingia duniani. Sawa? Kwa hiyo wakati fulani kwa sababu ya dhambi tunaweza tukapata maumivu, tunaweza tukapata hatari, tunaweza tukapata mateso. Lakini kitu kimoja alichoahidi kwamba katika bonde la uvuli wa mauti atakuwa pamoja nasi. Yeye ni mchungaji ambaye hawezi kuacha kondoo wake wakapita kwenye hatari bila yeye kuwepo. Tutakapokutana na simba wakali, mbwa mwitu wakali, tutakapokutana na dubu wakali, Bwana yuko pamoja nasi, atatulinda, atatutetea, atatupigania. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anatulinda watu wazuri. Amina. Mungu ni Mungu ambaye hata kama ukiona hali iko vipi, endelea kumwamini Mungu, usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu. Endelea kumwomba, usikate.
Mungu. Tamaa.
Hata kama umeshaomba mara ngapi, useme amini nimeshaomba nimechoka, endelea kuomba Mungu. Imani inapenya hata pale ambapo Mambo yanaonekana hayawezekani. Unaendelea kumwamini Mungu, unaendelea kumwomba Mungu, na Mungu atakuwa pamoja nawe muda wote, hata katika majaribu mazito. Basi Bwana atubariki, atusaidie kutembea naye katika njia zetu zote, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Mwalimu, swali niendelee.
Mtakatifu Mungu Mungu, asante kwa kuwa umetulinda. Mungu tuongoze tu watoto wazuri, ukatubariki, ukatuongoze, tusitoke katika njia yako, tubaki katika njia yako ya kuwa watoto wazuri na salama, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Haya. But jana, okay, leo jana tumefunga somo, lakini jana baada ya kufunga somo tulifanya maombi ya binafsi. Kwa hiyo tulisali wawili wawili tulikuwa. Tunataka kila mtoto pia aombe, sawa? Usishe tusikiza msungu na mwingine ametuombea hapo kaenda kukimbia huko. Kwa hiyo chukua mtu mwingine mmoja ambaye hujawahi kuomba naye kwa dakika 2-3 tuombe pamoja. Alafu baada ya hapo mwalimu atatuambia kinachofuata.
Chagua rafiki yako, shosti yako,
Chagua mtu ambaye hujawahi kuomba naye. Yule ambaye hujawahi kuomba naye kabisa.
Geuka kuona ule mshtuko, watu wangepita tena. Nyingine nilikuta mama kabisa na mtoto, mimi sikuzifikia, hata sijavifikia kishaisha. Mimi nimesema zile mwisho wa siku nashangaa ameshtuliwa, wewe hela huku ndo anageuka, watu wanaanza tara, yaani aliyekamata ameshika mkononi ndiye anafanyaje? Anarudisha. Wanaokota sasa, huwezi kuokota popo ukaweka. Sasa leo okota wamedondosha, ndio hapa akaweka. Lakini unagundua kabisa sio dhamira zao. Sasa vitu kama hivyo ni vidogo. Huenda aliyekuwa mwaminifu ni yule aliyemwambia kwamba umedondosha, lakini huenda naye alisema kwa sababu hajapata. Si unajua? Ana ameona hivyo, wazee wameokota teni teni, oya, hela zako hizi hapa bwana, acha hela zako. Unaona? Kwa hiyo uaminifu unaweza kuanza kwa vitu vidogo vidogo. Baadaye hata kwenye vitu vikubwa havikusumbui, si ndio? Hata kwenye vitu vikubwa havikusumbui. Sasa hivi kuna changamoto sana hata kwenye kazi. Wazazi wetu wanapofanya kazi kule kazini, kuna chain nyingi sana, yani kuna mianya mingi ambayo mtu anaweza akapata fedha Pasipokuwa isiyo ya halali, si ndio? Sasa hivi kuna vitu kama watu wanasema rushwa, si ndio? Yes, unaweza ukawa una jambo lako unataka lifanikiwe. Umeona lifanikiwe? Lifanikiwe. Mtoto wangu. Naomba. Pole.
Morning, everyone. Morning. All right. As you all know, my name is Lenny. So today I'm going to give a presentation of what you've learned in today's classes. So first, the teacher starts to explain about Lorato's question of why do people do good? And then teacher answered the question by saying, Lorato's mother said that people's actions stem from their heart. So if you have like a bad heart, you tend to do bad things. And then he gave us a verse in Jeremiah chapter 17, verse 9, where it talks about how like your actions are like from the heart, you know? If you do a good deed, it is from your heart. You can't just say, I'm going to do this without thinking of it first. And then he says, start explaining steps of how you start doing good or bad things. Step 1, you start thinking of the action. And then step 2, the thought stays in your mind and in your heart. And then step 3, you make a decision if you do it or not. And then the last step, action. It's either good or bad. You can't, there's no other than that. You can say semi-good, semi-bad. And then after that, you're given like a short verse from Proverbs chapter 4, verse 23, where it says, guard your hearts and above all things, from everything flows from it. That was like a short summary. It's not really the verse. And that's all I understood from what teacher taught us today.
Nani anaweza kuongea kwa Kiswahili? Ameongea vizuri vizuri kabisa. Nani anaweza kuongea kwa Kiswahili?
Jina langu ni Agnes na leo katika darasa letu tumejifunza mambo ambayo yanaweza kufanya watu kufanya mabaya. Tatizo sio mtu, tatizo sio hela wala dunia inayotuzunguka, lakini tatizo ni watu pekee yetu. Sisi mioyo yetu inakuwa wabinafsi na inakuwa wachoyo kiasi kwamba inatufanya kuwa tunafanya mambo mabaya. Kwa hiyo kuna mambo tumejifunza katika darasa letu ambayo yanaweza kutupelekea kufanya mambo mabaya. Ni mengi sana ambayo tuliojifunza. Lakini pia mwalimu alisema kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kufanya watu kuwa na mwenendo mzuri na tabia njema. Kama alivyosema kuomba na kumwomba Mungu kuwa mwongozi wa maisha yako na kumwambia Mungu akupe moyo safi na mpya ambao unaweza kukufanya wewe unafanya mambo mema kila siku. Lakini pia mambo tunayoyafikiria kichwani yanaweza kutupelekea tu tunafanya mambo mabaya au mazuri. Mtu anaweza akawa ana wazo la kuiba. Hilo wazo linatoka kwenye kichwa chake, sio kutoka kwa mtu. Anaweza kuanza kuiba au kufanya kitu chochote, inakuwa sio vizuri kwa kuwa ameshajifikiria yeye mwenyewe. Lakini pia analichanganua lile wazo, kwa nini anataka kuiba, inakuwa ina sababu yake. Mtu hawezi akaja tu akasema mimi nataka tu kuiba bila sababu yoyote. Na pia mwalimu alisema kuwa tunatakiwa tuwe watu ambao sio wachoyo, tunatakiwa tuwe waaminifu katika kile kitu ambacho tunakifanya. Mtu amedondosha hela, hautaki kuchukua na kuitumia papo hapo. Haujui mtu ana kusudio gani na hiyo hela, unatakiwa uchukue na umrudishie. Hayo ndio yote niliyojifunza leo.
Tumekuwa na masomo mbalimbali ikiwepo somo la uwakili. Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza uwakili.
Lakini kabla sijaendelea, hebu naomba nikaribishe mwanafunzi mmoja ambaye anatamani atugusie, atupitishe, atukumbushe mambo machache ambayo tumejifunza katika somo la uwakili. Nani anafanya hicho kitu? Nani anaweza? Okay, Nissan karibu. Ethan, karibu na utuongoze katika kutukumbusha.
Katika darasa hili la miaka 10 12 tumejifunza jinsi ya kuwa wakili. Katika huu wakili tumejifunza wakili wa fedha, namna ya kutumia fedha, namna ya kuweka akiba na namna ya kutengeneza bajeti zako mwenyewe. Njia ambazo unaweza ukafanya ili kupata pesa halali kwa kufanya kazi zako mwenyewe kwa bidii na kuwekeza hela zako kwenye vikoba na benki. Namna ambazo sio halali katika kupata pesa, moja ni kucheza kamari, kucheza beti na vinginevyo. Na pia fedha sio kitu kibaya, maana hutusaidia sisi kwenye matumizi yetu binafsi, ijapokuwa njia tunayopata hiyo fedha. Asante.
Tumpongeze sana kwa wakilisho hilo zuri alilolifanya. Ni kweli tumejifunza hivyo. Sasa naomba tumkaribishe mtu mwingine ili atueleze namna gani tunaweza kutumia fedha ambazo tumejipatia. Bajeti yetu ina shilingi 10,000. Hiyo 10,000 niitumiaje bajeti yetu? Tumejifunza hicho kitu. Tumkaribishe, karibu utusaidie ambao bajeti tena kutumia bajeti.
Katika darasa letu tumejifunza kuhusu budget. Budget, tunaweza kubudget vitu. Kwa mfano, nimepewa 10,000. Nitatoa 2,000 kama zaka na sadaka. Nitatoa 2,000 pia kama kumshukuru Mungu kwa yote alionifanyia. Akiba nitaweka 6,000 kwa ajili ya vitu vingine.
Asante. Je, yupo mwingine anatamani ajaribu tena hapo? Atukumbushe vizuri 10,000. Nataka nitumie 10,000. Naitumiaje 10,000? Yes. Tusaidie kidogo 10,000 tunaitumiaje 10,000?
Zaka 1,000,
Zaka 1,000 ambayo ni sana asilimia ngapi?
10,
Asilimia 10.
sadaka 1,000,
Sadaka 1,000 ambayo sana asilimia ngapi?
10%, akiba 2,000,
Ndiyo. Akiba. Unaweka akiba 2,000 kwenye 10,000 ambayo sana asilimia ngapi?
20, matumizi 6,000.
20. Inabaki 6,000 unaitumia matumizi. Asante sana.
Amina. Amina.
Sasa hebu tuone mwanafunzi mmoja atuambie ni matumizi gani sahihi ambayo tunaweza kuyafanya kwa kutumia pesa. Matumizi sahihi ambayo tunaweza tukayafanya kwa kutumia pesa zetu. Matumizi sahihi. Matumizi sahihi: kununua chakula,
Kununua vitu vya nyumbani
kununua vitu vya nyumbani
kama kochi, kitanda, nguo na vitu vingine.
na vitu vingine. Asante. Hebu mmoja wa mwisho atuongoze kutuambia matumizi yapi ya fedha sio sahihi. Ni matumizi yapi ya fedha ambayo ukifanya matumizi hayo sio sahihi?
Sahihi ya fedha ni kama vile kutumia hela yote kabla ya mwezi kuisha.
Matumizi.
Kama ni mfanyakazi umepewa mshahara wako, lakini unatumia hela yote kabla ya mwezi kuisha, unatumia sio matumizi sahihi ya fedha. Nyingine kutumia fedha kucheza kamari, kubandika kucha, kununua vitu bila budget na vinginevyo.
Asante sana. Makambi Magomeni 2026. Asante sana.
Utafanya kutenda mambo mabaya? Soma Yeremia 17 mstari wa 9. Inasema kwa Kiingereza, "The heart is deceitful above all things and desperately wicked, who can know it?" Soma Methali 4 mstari wa 23. Inasema kwa Kiingereza, "Keep the heart with all the diligence, for out of it are the issues of life."
Leo tumejifunza matendo mabaya na mazuri. Moyo wetu unaweza kufanya tufanye matendo mabaya kama kuvuta sigara, kunywa pombe, kuvaa nguo ndogo na kuongea maneno mabaya. Leo tumejifunza kuhusu namna ya kuchagua kutenda mambo mabaya au mazuri. Tulijifunza kuwa unaweza kutenda mambo mabaya kwa kuwaza. Unaweza ukaanza kuwaza, leo nikajaribu kwenda kuvuta sigara, na ukijaribu siku ya kwanza, hiyo itakuwa ni tabia yako ya mara kwa mara. Unaweza ukaanza kusema natamani niende nikaibe, na ukiendeleza hiyo tabia utakuja kupata mafanikio mabaya. Na pia tunahimizwa kuwa tuwe tunawaza mambo mazuri kwenye akili zetu ili tusije kupata mafanikio mabaya.
Tumejifunza ya kwamba tusifanye matendo mabaya wala kuvuta sigara au kunywa pombe. Ukinywa soda mengine kama Fanta, Sprite utapata magonjwa kutokana na hayo.
Tumejifunza kwamba tusiwe tunakunywa pombe wala vitu, tusiwe tunatumia hela vibaya, kunywa pombe, kuvuta sigara. Tumefundisha kwamba hatutakiwi kuwa na marafiki wabaya wanaowafundisha wala tukanunue vitu vibaya, kwa mfano kwenda kununua sigara, kuvuta madawa ya kulevya yoyote, hata kunywa pombe.
Usifanye vitu vibaya, shetani utakumbuka shetani kufanya mambo mazuri. Shetani atakumbuka kwamba
Leo tumejifunza kuhusu nini kinatufanya sisi tutende mambo mabaya. Kinachotufanya tutende mambo mabaya ni mawazo yetu. Kwa mfano ukitaka kuvuta sigara, unaweza kwanza kufikiria kama nivute sigara au nisivute. Leo ukianza kidogo kidogo na kesho kidogo kidogo itaanza kukua na utafanya kila siku.
Sisi ni darasa la miaka 7 mpaka 9. Jana tumejifunza kuhusu fedha na mazingira. Mazingira yanayomzunguka binadamu kama miti, maua na kama vinginevyo. Fedha, kuna fedha unayotumia vizuri na sio tumia vizuri. Unaotumia vizuri ndio unavyonunua chakula cha afya, matumizi yako, na sio tumia vizuri unanunua sigara, pombe na vinginevyo visivyo vizuri.
Mwalimu wetu ni Madam Rachel. Jana tulijifunza kuhusu fedha na mazingira. Mazingira ni vitu ambavyo vinatuzunguka, ambazo zinatuzunguka sisi. Vitu ambazo vinatuzunguka sisi ni kama viumbe, wanyama na vitu vingine. Fedha ni pesa ambayo tunaitunzaga na kuitumia siku zingine. Leo tumejifunza kuhusu vitu vibaya na vitu vizuri. Vitu vibaya ni kama kuvuta sigara na kununua pombe na kunywa soda. Hivyo vitu vinaweza kukusababisha uwe na magonjwa na vitu vingine. Vitu vizuri ni kuwaheshimu wazazi wako na kuwasikiliza watu wengine.
Anatabasamu, tunamshukuru Mungu, wote tuseme amen. Tazama makambi yanapendeza, kila mtoto anatabasamu, tunamshukuru Mungu, wote tuseme amen. Tazama walimu wanapendeza, kila mwalimu anatabasamu, tunamshukuru Mungu, wote tuseme amen. Tazama wachungaji wanapendeza, kila mchungaji anatabasamu, tunamshukuru Mungu, wote tuseme amen. Haya, wote tufungue daftari zetu, tufungue na kalamu zetu, tufungue vizuri, kila mtu atulie, afungue daftari. Somo la jana tulijifunza kuhusiana na nyumba nzuri inajengwa mbinguni. Tukajifunza kwamba ile sehemu ya kule Mungu anayotujengea ni sehemu nzuri sana. Fanya hivi nzuri, fanya hivi mtoto mzuri, sehemu nzuri sana. Sasa mmeanza kupiga kelele, mmeanza kupiga kelele. Watoto wazuri, tunyamaze kimya. Haya, sikiliza, sikiliza. Jana tulijifunza kuhusiana na kule nyumba nzuri inayojengwa mbinguni, inajengwa nyumba nzuri. Tukajifunza ile nyumba ina meza nzuri ndefu ambayo ina vinono. Tukataja vinono mbalimbali viko pale, tutakutana na matunda na vitu vizuri vizuri pale, tutaviona watoto wazuri. Tulijifunza hivyo. Tukajifunza kwamba inang'aa, ile sehemu inang'aa vizuri kama kioo hivi kinavyong'aa, maana imejengwa na almasi na imejengwa na dhahabu safi ile sehemu. Tulijifunza kwamba tukifika kule tutakutana na wanyama, tutakuwa tunawapapasa papasa hivi wale wanyama, tunawapapasa papasa hivi, tunawaangalia wanyama kama simba. Nikaambia wote tufanye hivi, fanya hivi wote, fanya hivi mikono, simba huyo. Tutamuona chui. Tukifika kule mbinguni tutawaona wanyama mbalimbali. Nikaambia jambo la mwisho la ajabu, tutamwona Yesu uso kwa tutamwona Yesu uso kwa. Haya, fanya hivi na kioo, kama kioo mbele na unajiangalia, fanya hivi, safi. Tutamwona Yesu uso kwa uso. Haya, sasa leo tutaangalia dalili zinasema Yesu anakuja. Anasema dalili. Amsemi kwa sauti, sema dalili Yesu anakuja. Haya, inatoka katika Mathayo 24 mstari wa 32. Nani anapiga kelele? Wewe. Haya, leo tunaangalia za dalili Yesu kuja. Yesu kwa nini?
Yesu kuja. Ndio maana tumeimba kale kanyimbo chetu kanasema kwamba Yesu anakuja na mawingu kutupeleka juu. Mbona mwimbi na nyie? Tuimbe wote kwa pamoja. Yesu anakuja na mawingu kutupeleka juu. Nani tayari hajapo kutupeleka juu. Sasa tunajifunza kwamba leo kwamba tutaona dalili ambazo zinaonyesha kwamba Yesu anakuja. Andika dalili ya kwanza. Andika dalili ya kwanza ambazo zinaonyesha Yesu anakuja, na Yesu akija anawachukua wale wateule waliofanya vizuri, wale ambao walisimama kwenye taa vizuri, hawakusimama gizani. Anakuja kuwachukua wale ambao walikuwa hawafanyi tabia mbaya, walikuwa wapigi wenzao kanisani, walikuwa hawatukani wenzao, hawatukani watoto wenzao hivi, walikuwa sio wakorofi hivi. Kwa hiyo Yesu akija anakuja kutuchukua wale ambao wamefanya mema tu, ndio watakuwa wateule wa Mungu kwenda wapi? Mbinguni. Sasa utakapoona hizi dalili, wewe jiandae, jiandae kwa wewe kuwa mtoto mwema, ujiandae kwa ajili ya kuweza kuchukuliwa, kunyakuliwa, kupelekwa mbinguni Yesu atakapokuja. Maana jana tuliangalia kale kamji kazuri ambako Yesu ameenda kutuandalia. Kale kamji ambako Yesu ameenda kutuandalia, na tukaona sifa zake ambazo Yesu sifa zake za kale kamji kalivyokuwa kazuri kazuri kanang'aa. Wangapi tuko pamoja? Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga madaftari juu hivi, punga madaftari nione kama mnaandika. Usikute unapunga tu daftari hapo uandiki. Safi sana, safi sana. Tulia. Kuna dakika 5 tu nataka toke. Dalili ya kwanza, vita na matatizo mengi. Tutakapoona vita, tunaona kuna mabomu hivi yanalipuka lipuka hivi, tunaona vita mbalimbali, ujue Yesu anakaribia kuja. Haya, sema Yesu anakaribia kuja. Msemi. Sema Yesu anakaribia kuja. Hii tunaposikia, weka hivi, fanya hivi, weka kwenye sikio hivi, weka mkono kwenye sikio, weka mkono kwenye sikio lako. Mwambie mwenzako, unaposikia vita, unaposikia vita, siwasikii nikisema, unaposikia vita ujue Yesu anakaribia kuja. Andika namba 2, matetemeko na njaa. Tunapoona matetemeko, tunaona wengine wanakuwa na njaa katika nchi mbalimbali, wanakosa chakula hivi, wanakuwa kwa watoto wenzetu kule hawali vizuri, wanakula kwa siku mara moja, lakini sisi tunakula chakula mara tatu, tena tunamwaga chini. Lakini tunapoona katika nchi zingine kule tunapoona kule nchi zingine kule wanapata shida ya chakula, wanakuwa na njaa mpaka wanakuwa na magonjwa mbalimbali hivi. Utakapoona dalili ya matetemeko na njaa, ujue kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Amina. Haleluya. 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 Safi. Namba 3, Injili itahubiriwa Injili itahubiriwa ulimwenguni mote. Asema ulimwenguni mote. Haya, fanya hivi, ulimwenguni mote. Mfanye hamsemi kwa sauti. Mmechoka? Na ngapi wamechoka kama mimi? Vumilia. Sema ulimwenguni mote. Utakapoona habari njema zinahubiriwa ulimwenguni mote, unapoona kuna sehemu fulani wanafanya effort fulani, utaona kuna sehemu fulani wanafanya makambi ya watoto, utaona kuna sehemu fulani wanafanya mahubiri, ujue Yesu anakaribia kurudi. Yesu anakaribia. Yesu anakaribia kurudi. Namba 4, manabii wengi, manabii wengi kutokea, manabii wengi kutokea. Andika hiyo, andika hiyo. Manabii wengi kutokea, watakapokuwa wanatudanganya, wanatuambia vitu vya uongo uongo hivi, wanatuambia kwamba wanakuambia kwamba tupate huduma ndipo tupate hela hivi. Wanatutendea, wanatenda miujiza ya ajabu ajabu hivi. Ujue Yesu anakuja, anatudanganya. Manabii wa uongo wanakuwa wanatudanganya danganya hivi, wanadanganya. Ujue Yesu anakuja. Ya mwisho, ibada ya Jumapili kuwa sheria ya nchi. Sema ibada. Hamjibu ibada. Unajua pale na zawadi hapo natafuta mtu. Sema ibada. Mpaka tuambie kuna zawadi ndio mseme. Sema ibada. Ibada ya Jumapili kuwa sheria ya nchi. Utakaposikia hivyo ujue Yesu anakaribia kufanya nini? Kuja. Sasa tufanye nini kama watoto wetu, kama watoto wazuri? Kwa sababu tumepata kuona dalili za Yesu kuja. Cha kwanza, tunabidi tuwe wema kwa wengine. Cha pili, tunabidi tuwe nuru kama tulivyojifunza, bali tusimame gizani, bali tusikae gizani. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tunaposikia ishara hizi, tunapoona ishara hizi, ujue Yesu anakuja. Sema Yesu. Hamsemi, sema Yesu. Yesu anakuja kutuchukua, kutupeleka mbinguni. Kama mtoto mdogo na mtoto mzuri. Wangapi wanafurahia na wanatamani kuwa tayari kwa hizi dalili ambazo wamesikia? Wanatamani kuwa tayari kwa namna yoyote ile. Mungu awapatie nguvu na uweza wa kuweza kuwa tayari, kuweza kuwa tayari pale Yesu anapokuja kutuchukua, kutupeleka mbinguni, katika ile nyumba nzuri ambayo inajengwa, ili tuwe naye pamoja. Wangapi wanatamani? Haya, wito wa pili. Kupitia hizi dalili ambazo tumeziona, Mungu anatamani tujiandae kama watoto wadogo, tujiandae na ujio wake wa pili. Wangapi wanatamani? Hao wanashauku, wanasema mimi kama mtoto mdogo ninatamani niweze kubatizwa katika makambi haya. Bado sijasikia. Kama watoto wazuri na watoto wadogo, mtoto nani anatamani? Anasema mimi natamani Au na shauku, hata kama sio leo, hata kama sio wiki hii, ndani ya wiki hii kwenye makambi haya, wangapi anatamani haweze kubatizwa mtoto mzuri, ili Yesu atakaporudi amkute akiwa tayari, akiwa amejiandaa. Maana aliposikia dalili hizi akasema, hapana, ngoja mimi nijiandae mapema. Watoto wangapi wanasema mimi ni shauku yangu, anatamani haweze kubatizwa, haweze kupita mbele. Mtoto ambaye anatamani, mtu ambaye mwalimu naomba nisaidie hapa kuimbisha nyimbo, nisaidie hapa na Lecho, njoo hapa nisaidie. Kama kuna mtoto ambaye anatamani, anasema kwamba mimi ninatamani kubatizwa, sogea mbele hapa, sogea mbele hapa. Wakati walimu wetu wakitusaidia kuimba nyimbo, tamani anasema mimi si mwaka huu sitamani kupitwa. Hata kama wewe unatamani, hata kama sio leo, sio wiki hii, kama ni wiki nyingine huko anatamani, au mwaka mwingine anatamani abatizwe, hawezi kusogea mbele. Mtoto mzuri.
Yake tamu pahali palipo
Haya, tusimame kama ni shauku yako, unatamani Mungu akupatie nguvu na uweza ambao utaweza kufanya uweze kujiandaa na kuwa tayari siku ya kuwa tayari Yesu atakaporudi tuje tumpokee.
tena
Nitaomba mtulie, nitaomba mtulie, mkija hapa mbele.
uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yake ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Haya, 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 haya. Tutulie, tutulie, tutulie. Haya, tulia, tulia, tulia. Tunapoenda kuomba, tunapoenda kuomba tutulie. Tunapoenda kuomba tulie. Tutakapoenda kuomba tulie. Tutakapoenda kuomba tulie. Ee Baba Mwokozi Yesu Kristo, tunapenda kuweza kushukuru maana neema na fadhili zako ndizo milele. Wewe ndio kila kitu katika dunia hii. Watoto wako wamesikia dalili zako za kuja kwa Yesu mara ya pili. Ee Mwenyezi Mungu, uweze kuwasaidia hawa watoto waweze kujiandaa kwa ujio wako mara ya pili, waweze kuendelea kujiandaa zaidi na zaidi kwa ujio wako mara ya pili. Utakapokuja wakute wakiwa tayari, uweze kuwasaidia na uweze kuwabariki. Kuna watoto wengine ambao wanatamani ndani ya kambi hili waweze kubatizwa. Kuna watoto ambao wana shauku, hata ikiwa sio wiki hii, hata ikiwa zaidi ya miaka mingine huko mbeleni, waweze kubatizwa, wapatie nguvu hiyo hiyo, wasiweze kubadilika. Hata ikiwa katika makanisa mengine wanakokwenda huko, wasaidie waweze wakawa na akili hiyo hiyo, waweze wakawa na moyo huo huo wa kuweza kutamani Kuweza kubatizwa na hata pia waweze kujiandaa na ujio wa Yesu mara ya pili. Basi tunapenda kuweza kushukuru katika Yesu Kristo. Amina. Haya, sikiliza. Hapa nitakuwa naongea na wale watu wa miaka kuanzia 12. Miaka 12, nyosha hivi mikono, nyosha mikono. Madam ameanza kazi nafikiri. Mtaandika majina yenu hapo yote kuanzia miaka 12 au 11. Nyewe wengine tutaendelea kuombea ili Mungu awasaidie. Haya, turudi. Haya, turudi. Turudi. Turudi, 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 turudi haraka. Usiongee, kaa kimya, kaa kimya. Usiongee. Usiongee. Usiongee, kaa kimya, kaa kimya. Ukirudi katulie kwenye kiti chako. Hapa mbele nitaomba utulie. Basi Mungu alibariki somo lake katika Yesu Kristo. Amina.
Nenda kaandika wewe namba 1 au namba 2 au namba 3.
Tayari. Tayari. Tatu. Tunataja washindi. Halo, wewe usinyoshe mkono. Usinyoshe. Usinyoshe mkono. Haya, tunaanza. Namba 1 njoo hapa. Namba 2. Namba 3.
Namba 3 alikuwa ni Debra.
Namba 3 nani? Namba 3. Namba 3. Yuko wapi?
Huyu hapa.
Jina lako kamili? Msumbu. Namba 2.
Hapana, hao ndio.
Nani? Magoti chini. Kwenda chini. Ukinizidi na kutoa. Moja. Wewe. Mbili. Tatu. Haya, tayari. Tayari.